Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, mimi naitwa Ezekia Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Sasa ni moja kati ya taarifa ambayo tulikuletea hivi karibuni inamhusisha mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Nyasa Joseph Mbilinyi alimaarufu kama Sugu, mara baada ya kuweza kutoka katika hospitali kule jiji la Dar es Salaam na kufika hapa mkoani Mbeya. Sisi tulifika pale kwa ajili ya kuweza kukuletea yote yale ambayo tulikuwa tumekuandalia sisi kama Baharia TV, na tukafanikisha kufanya moja ya mahojiano na Sugu na ni kwa namna gani ambavyo amekuwa akiweza kuumizwa, lakini pia akizungumzia kuhusiana na jeshi la polisi. Watu wengi pia wameendelea kumpatia pole na kuweza kuzungumza kile ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kukutana na kipigo kizito kutoka kwa jeshi la polisi walipokuwa wamekamatwa na baadhi ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema baada ya kukatazwa kufanya kongamano katika viwanja vya Rwanda Nzovwe katika jiji la Mbeya, ambapo wao waliweza kuhakikisha wanataka kuweza kulifanya. Basi jeshi la polisi likaweza kuanza kutumia sheria kwa ajili ya kuweza kuwadhibiti wasiweze kufanya kongamano. Sasa basi ni somee kile ambacho amekiandika Joseph Mbilinyi kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa X, namna ambavyo ameweza kutwiti kwa siku hii ya leo. Yeye kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa X ameandika hivi, amesema ukiachana na kamishna Awadhi kuanza kunipiga na kunipora fedha, baadaye nikiwa kwenye gari ya polisi, kuna polisi mwenzie wa chini yake akataka kumuiga na kujaribu kunipora cheni, saa na miwani ilivyokuwa mfukoni kwangu. Sema kuna afande mmoja mshikaji kutoka ofisi ya RCO Mbeya alimuona na akaamuru anirudishie, ndio dogo akanirudishia mazaga. Ila kwa hasira ndio aliendelea kunipiga virungu vingi sana vya ugoko. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo alikuwa ameweza kuandika Joseph Mbilinyi almaarufu kama Sugu kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kimetokea, ambapo yeye aliweza kuporwa baadhi ya vitu, lakini pia na kuweza kuchukuliwa baadhi ya vitu ambavyo alikuwa navyo, huku akiendelea kupigwa na baadhi ya askari. Na hapa kuna watu wakawa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Mtu wa kwanza sema, du, pole sana kaka, kuna wakati tukisikia simulizi hizi tunapata ugumu kuamini kama haya yanatokea kwenye nchi inayofuata misingi ya kidemokrasia. Lakini mwingine akasema pole sana kamanda, hawa ni watu katika sare za jeshi la polisi, lakini huu uhalifu dhidi ya raia wema ukomeshwe kwa kufanya mabadiliko makubwa ya kimfumo, kimuundo na kiuongozi ndani ya jeshi la polisi. Kwa kufanya uhalifu huu wakiwa ndani ya sare za jeshi ni sawa na kujihisi nembo ya taifa ilivyo kwenye sare hizo. Ni jinai kama jinai nyingine, na mbaya zaidi kwa kuzihusisha nembo za taifa zilizo kwenye magwanda yao. Lakini mwingine anasema kwamba hii nchi ngumu sana, pole kwa haya yote yaliyokukuta. Mwingine anasema mazaga ugoko Sugu umenichekesha sana. Mwingine akasema kwamba aise, hii imekuwa ni ngumu kweli kweli. Mwingine anasema njaa ipo ila kila sehemu, vile umeamua kuvunga mkuu, tofauti yenu na wao ni hadhi waliotunukiwa na Mheshimiwa Rais. Mwingine anasema da, pole sana kaka, haki yako haipotei. Mwingine anasema kwa nini hawazungumzii kuhusiana na wale ambao wameweza kuwabaka na kumlawiti yule binti? Mwingine anasema pole sana bro, ninaamini huyo mshikaji wako askari angekuwa na uwezo hata usingeguswa, ni vile tu alikuwa chini ya mkubwa wake. Mwingine anasema huwa nasema kila siku polisi kuna genge kubwa la wezi hivi huko Moshi CCP huwa mnafundishwa wizi au maadili? Mbona polisi wa Kitanzania wamejaa njaa sana. Huwa unasema nimewahi kunyang'anywa vitu vyangu, kila siku wamekuwa wakisema hivyo. Lakini mwingine anasema kwamba pole sana kwa hiki ambacho kimekukuta. Mwingine anasema kwamba hivi Awadhi ndio tulimshindwa. Mwingine anasema leo wasanii wamekemea sana kubakwa kwa yule binti na kauli za kejeli za SACP Maria, angependa wangekuja na nguvu hiyo kukemea na wewe msanii mwenzao. Pole, ila ningependa kuona Awadhi Anakutana na mkono wa sheria. Je, mshtakiwa au mnamwachia atambe? Mwingine anasema wanasema polisi ni wenye uniform na mikataba ya ajira. Mwingine anasema kila huwezi jua, unaweza kuwa unampiga na kumnyanyasa rais kwa kipindi hicho. Mwingine anasema sema Jongwe hukuruka hata kichwa. Next usikumbuke, usikubali unyonge kupitiliza, utakufa kizembe. Mtu mwingine akasema wamejaa njaa hatari sana. Mwingine anasema kaka mkubwa pamoja na fedha, cheo, umaarufu na heshima kwenye jamii utatendewa hivyo. Vipi kwa sisi sawa. Mwingine anasema pole sana kamanda, siku mbaya imeenda, simulizi yako inaleta tabasamu badala ya huzuni. Mwenyezi Mungu atasema nao na vizazi vyao, karma Israel. Mwingine anasema pole sana Taita kwa hiki ambacho kimeweza kukukuta. Mwingine anasema kwamba hili jambo watu wanalichukulia poa sana, ila linaumiza na kuogopesha kuliko inavyozungumzwa. Pole sana bro, Mungu aweze kutangulia, aweze kurudi katika majukumu yako. Mwingine anasema blaza, bado mbunge, mbona kama umefanywa kama raia vile? Ngoja tuendelee na binti wetu apate haki. Mwingine anasema pole sana kiongozi wangu, ipo siku kibano kitawageukia, tuombe uzima. Mwingine anasema pole mzee baba, sema uliumiza, kwa nini umzuie kuiba wakati bosi wake kashaiba na wote wezi uweze kuwadhibiti. Mwingine anasema polisi ni watu ambao wanahitaji kuweza kuona wanafuata sheria. Mwingine anasema hivi mkuu, mnazungumza kweli kuwa waliwapiga bila aibu bila woga, na hicho kiburi walikipata wapi? Kila nikijiuliza hayo maswali sipati jibu. Je, kama wewe unaweza kupigwa na askari, mimi si ndio wataniingiza chuma? Sawa. Mwingine anasema pole sana kaka, hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Mwingine anasema pole sana polisi, huenda sio wao. Mwingine anasema si bora wangechukia hayo macheni, kwani yanakusaidia nini? Wangekuacha ukiwa huna cheni hata moja. Uhai ni muhimu kuliko hizo cheni zako. Mwingine anasema aisee, hawa polisi mpaka sehemu wanaovaa magwanda ni ya ajabu, wana maisha magumu sana. Mungu aweze kuwasamehe. Mwingine anasema mlisema Magufuli mbaya, mama anaupiga mwingi, ndio mlie mtulie aendelee kupiga mwingi huko huko. Mwingine anasema polisi wetu ni wakorofi tangu zamani, lakini wakati huu wamemzidi mheshimiwa. Kuna mtu mpaka viatu na mkanda vilikosekana baada ya kukamatwa na kuachiwa kwa dhamana ndani ya masaa mawili. Mwingine anasema pole sana Sugu, hao jamaa sio wema. Walikuwa wameshaanza kupondisha kuhusu binti kubakwa. Sasa mjomba, unaona mtu tuliambiwa yupo mahabusu, lakini katoka amependeza kichwani. Mwingine anasema kuna baadhi ya polisi watu wazuri sana, japo ni wachache. Nakumbuka kuna mwaka maeneo ya Kigamboni tulitaka kupewa kesi ya ujambazi, kuna polisi akasema hawa hawana ujambazi wowote, na akapanda kwenye gari tulilopandishwa, wakati wengine waki kusudia kutuharibu kabisa. Mwingine anasema kwamba Sugu, umeona hayo, kwa hiyo inahitaji kuweza kuzungumza na tuweze kuwafungulia kesi. Mwingine anasema haya, yani huyo angetia ngumi ya chembe akishashuka ya udevu na maliza naye pia. Mwingine anasema pole sana kamanda, tofauti ya hiki ambacho kimekuwa kikiendelea ni kuendelea kumuomba Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hayo ni maoni ya baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimeendelea. Mimi ni Ezekia Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakie wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.